Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo karibu tupate kuenenda kwa pamoja katika himizo ambapo tutakuwa naanza kusoma kuhusiana na hadithi tofauti kwenye Biblia, tupate kujifunza mambo kadhaa. Tumejifunza mengi wakati uliopita, tukawa najifunza kuhusiana na of course tumejifunza mengi kuhusiana na wakati ambapo tunahitaji complete deliverance katika maisha yetu, signs za kuangalia na vile ambavyo pia tukajifunza kuhusiana na naam, hatua za kuchukua, the three key points tulijifunza kuhusiana basi na hatua hizo na tukafika pale. Na hilo basi ningependa tujifunze jambo lingine tofauti, na nikawa na tafakari tu, watu wengi wameenda vitani, na kwa nini basi mtu fika mahali anaingia vitani alafu mwishowe unapata ameshindwa vitani? Mbona wengi imekuwa ni kama karakta yao kushindwa tu, mtu anashindwa tu vitani, anaenda vitani anashindwa. Naongea kuhusu vita vya kiasili na vile vile pia vita vya kiroho. Kwa hivyo vyote kwa pamoja, maana of course najua kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, lakini kuna watu ambao imekuwa ni kama tabia yao ya kushindwa shindwa tu. Kwa hivyo swali najiuliza pale, hata kama si tabia yako ya kushindwa, mbona basi uingie vitani alafu ushindwe? Nikijua kwamba naingia katika vita hivi alafu nishindwe, then ni heri nisiingie vitani. Lakini mbona wengi, na la ajabu ni ukiangalia wale ushindwa vitani ni wale wanakaa miamba, wale ambao wanakaa kabisa walipigiwa upato, watu ambao wanapenda kandanda. Unapata kwamba unafika mahala ambapo unaingia kwenye kandanda, mnajua watu wanapiga, hata kama ni watu kuanza kubashiri kwamba timu gani itashinda, mnasema timu A most probably itashinda. Kisa na maana ni kwa sababu in the last 10 times ama 3 times ama 6 times wamekutana, team A imeshinda like 70% ama 80% na hii remaining 20% walidraw. So probability ya kwamba team A itashinda iko juu zaidi kuliko hii team B. Kwa hiyo basi mnaenda pale na ubashiri wenu, lakini mkifika kwa hiyo mechi, kwa nini basi team B ambayo inachukuliwa kuwa underdog inashinda team A ambayo imechukuliwa kuwa mwamba katika mechi hiyo? Na ndiposa nataka tuangalie pale tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana, taanza pale, taendeleza katika sehemu hii kwa muda wa siku kadhaa. Kwa hivyo niruhusu niweke foundation vizuri pale, na kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye mtandao wa YouTube tafuta tu Victor Mandala Himizo. Ukitafuta Victor Mandala Himizo utapata pale moja kwa moja, na make sure umesubscribe ili usibaki nyuma. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Rudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa kando kuna alama ya kengele, notification bell, click your notification bell, alafu copy the link hapa juu, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Naam, napozidi pale niruhusu tusome kitabu cha Samueli. Ni hadithi ambayo inamhusu Daudi na Goliathi. Kwa hivyo niruhusu nianzie mstari wa 39 pale, alafu taenda mpaka mstari wa 42. Naam, Biblia inasema vipi? Inasema hivi, mstari wa 39, Daudi akajifunga upanga wa Shauli, akajaribu kutembea, lakini akashindwa kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo. Akamwambia Shauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi haya, kwani mimi sijayazoea. Kwa hiyo akayavua. Daudi akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano mazuri kutoka kwenye kijito, akayatia katika mfuko wake wa mchungaji. Kombeo lake likiwa tayari mkononi mwake, akaanza kumwendea Goliathi Mfilisti. 41. Yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi, na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Naam, kuna tafsiri zingine nasema kwamba mwenye afya na sura nzuri. Yaani Daudi alikuwa handsome. Alikuwa handsome. Kwa hivyo jamaa akiangalia anasema mbona, yani kwa akili yake anajiuliza, why are you wasting this handsome boy? Mbona mna waste huyu this handsome boy? Huyu si kitu kwangu. Alafu hata hajavaa mavazi ya kivita. Kwa hivyo nikiangalia nikawa na tafakari, kwa nini watu wafika mahali ambapo washindwa? Unajua, ukisoma tafsiri nyingine yasema kwamba Goliathi aliposonga, huyu ametoka kule anasongea huyu, huyu ametoka kule anasongea huyu. Kwa hivyo Goliathi alipoona anasongeana, Akafika pahala ambapo Daudi anakuja anashindwa, who am I going to fight with? Yani anajiuliza nani naenda kupigana naye? Kwa hivyo akaangalia, unajua anajaribu kuangalia kulingana na tafsiri, kuna tafsiri elezea pale vizuri kwamba akaangalia, yani he looked around, anaangalia. La ajabu ni Daudi tayari amekuja kwa mbele yake, lakini Daudi anatafuta. In short anaulizana, sioni mtu wa kupigana naye, as in, what is this? Madharau, akamdharau, anashindwa. Kwani mimi ni umbwa? Kwani, as in, what is this? Kitu gani hiki ambacho basi mwaniletea mimi? Kwani mmenifikisha kiwango hiki? Hii si hata kupigana nayo. Hii ni ya kushika tu na mkono mmoja unanyonga hivi, rusha chini, vita imeisha. Hata sihitaji silaha, sihitaji kutumia chochote. Yani na jaribu kuimagine vile alikuwa anafikiria, anasema yani mmenidharau kiasi hiki, mnanipa katoto kama mtu akana, yani kama mtu akana experience, hata akajui kuvaa mavazi ya vita, yani hata akajui, ukimpatia hata silaha atumia, ajui kutumia. Kwa hivyo anashindwa, hii what is this? Unajua, inanikumbusha, on a lighter note, inanikumbusha Rais Ruto wakati ambapo alikuwa sasa samahani, sijakuja na maji yangu hapa, so ndio sababu. Kwa hivyo wakati ambapo alikuwa anawania urais akafika mahali, so kuna wakati kabla Azimio afanye uamuzi, wapande wa Azimio walikuwa hajafanya uamuzi nani atawania urais. Kwa hivyo ikafika mahali ambapo wanasema sijui ni Kalonzo, sijui ni nani. Nakumbuka Mheshimiwa Ruto akisema the only opponent that I know, the only opponent who can mwenye anaweza jaribu kunitoa jasho kidogo ni Raila. Lakini kwa hao wengine wote, nakumbuka kuna wakati ambapo kikundi fulani kiliundwa cha wale ambao walikuwa ni Kalonzo, Gideon Moi, Musalia Mudavadi, wakaunda kikundi chao. Hao alisema ni mteremko, aliwafagia mara moja. Ikawa huo muungano wao umeisha. Kwa hivyo, yani in short alikuwa anasema the only opponent that anajua ni opponent at least tunaweza patana Raila Odinga, si hakuna mwingine. Na nikiangalia Goliathi, anaangalia anashindwa, what is this? Kuna opponent nahitaji mtu ambaye naweza pigana na yeye, lakini huyu hakuna kitu hapa, hakuna kitu. Kwa hivyo yeye akawa anaona hakuna kitu, ni mteremko tu. Naam, kwa hivyo ninapoangalia pale nikawa natambua, yani huyu Goliathi alikuwa na madharau ya ajabu. Alimdharau Daudi kiasi kwamba aliona huyu hafai kitu. Kwa hivyo nikiangalia alifika mahali kile kilifanya Goliathi ashindwe, maana huyo Daudi ambaye Goliathi alimdharau akaona kwamba huyu si kitu. Huyo Daudi ndiye aliweza kummaliza. Huyo Daudi ndiye aliweza kumshughulikia. Na mara nyingi vitani tunashindwa kwa nini? Kwa sababu kuna vitu tunadharau sana. Mara nyingi napenda football, so sometimes ukiona nikitoa mfano pale nielewe tu kwamba mara nyingi ukiangalia kuna timu ambazo tumechukulia kama miamba walishindwa na tutimu tudogo, kisa na maana walikuwa na mentality kwamba what is this, walienda pale na madharau mpaka hata coach mwenyewe the first 11 aliweka kwenye uwanja si ile first 11 anakanga. Akaona wale wanakuanga masabu, wale hawajaicheza, wacha tuwaweke angalau wang'are, maana hii si kitu. Na walipoenda ndani wakachapa mabao mawili kwa first half. Aliporudi kufanya changes second half wakashindwa kufunga, kukomboa zote. Wale jamaa wakawa wameweka pale defense kali, kwa hivyo wakashindwa wakapata ball possession yes, lakini walishindwa. Kwa hivyo napoangalia pale naona mara nyingi katika maisha yetu kitu hufanya tushindwe vitani ni kwa sababu wengi wetu waenda vitani na madharau. Na wacha nikwambie, usije ukadharau mtu. Kuna yule ambaye mtu unadharau, huenda huyo mtu akakusaidia in future, ama huyo mtu huenda akakuwa ndio chanzo cha downfall yako. Na mkumbuka one of the deputy CJs mmoja kianza pale mbeleni, alienda pahali na akapata dada fulani. Whatever that lady alimkosea sijui. Kuna uwezekano kwamba alimkosea heshima, kuna uwezekano kwamba alifanya kitu ambacho si sawa. Lakini baada ya kumfanya hivyo, akitaka ilikuwa ni wale mababu wanafanya kazi yao. Huenda whatever she did that is wrong, I don't know. But kila ambacho najua pale ni kwamba that deputy CJ akamwambia you should know people. Hivyo tu kumdharau, anaona huyu wewe nini nakusumbua wewe nawe, pitia lane yako, achana. No, you should know people. Kumwambia tu hivyo you should know people. That leader, that learned friend, that person with all the education, haka msichana ka hapa chini kalifanya akaachishwa kazi, kalifanya akatrend na akakuwa demoted. Na kuambia kuna mtu ambaye unaweza ukamdharau uone kwamba huyu mtu hafai kitu, lakini huyo mtu anaweza kukurudisha nyumbani. Huyo mtu anaweza kafanya ufutwe kazi. Huyo mtu anaweza kafanya upate promotion. Huyo mtu anaweza fanya kitu ambacho maisha yako yote utakikumbuka. Usije ukadharau. Daudi alidharauliwa sana na Goliathi. Anasema, kwani mimi ni umbwa? Mnaniletea mtu ameshika mawe, mawe. Of all the things angeshika, si hata silaha, hata si panga, mawe. What is this? Mpaka hata nafikiria angefika mahali aseme acha nitoe hizi silaha zangu. Hata huyu naweza mpiga tu bila silaha zozote. Lakini la ajabu ni kwamba huyo Daudi ambaye Goliathi alidharau ndiye aliyemshughulikia, ndiye aliyemwangamiza. Na kujuza hivi, usiwe mtu wa kudharau vitu, usiwe mtu wa kudharau watu, usiwe mtu wa kudharau hali. Huyo mtu anayedharau kesho anaweza kuwa boss wako. Huyo mtu anayedharau kesho anaweza kuwa ndiye anasaidia watoto wako. Huyo mtu anayedharau anaweza kafanya ufutwe kazi, anaweza akafanya ukuwe demoted, anaweza akafanya ukatoka katika ulimwengu huu. Wacha madharau, maana Goliathi alitoka, ilienda akakata kichwa, alienda. Wacha madharau. Kwa hivyo wengi wetu huwa tunajifeel. Unaweza ukaona kwamba uko na connection, uko na godfather, maybe uko na pesa, uko na mali, uko hizo zote unaweza ukawa nazo, lakini wacha nikwambie, yule mtu unayedharau anaweza akakukosesha usingizi siku moja, anaweza ukajua hujui. Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kujuza kwamba haijalishi, tuheshimu mmoja na mwingine, respect each other, tuheshimiane, itatufaa zaidi. Mi hapa ni VMM, niruhusu nifike pale, lakini nasema kwamba kinachofanya wengi washindwe vitani, kinachofanya wengi wasifaulu katika mambo fulani, katika hatua fulani, unapata kwamba ni kwa sababu ya madharau. Huyo mtu naye dharau, maybe ana neno tu ambalo linaweza kukusaidia kutoka katika hali ambayo uko. Ana neno tu anaweza kukusaidia. Kuna mtu mmoja alifika mahali kwa kusema tu kile ambacho alihitaji. Kumbe na anasema mbele ya mtu. Wacha nitumie mfano ambao utaelewa vizuri. Yule ambaye ni mjakazi wa jamaa ambaye ni mfalme ambaye alikuwa na ukoma na amani, alikuwa na ukoma, lakini alifika mahali mama akaongea tu, mjakazi akasikia akasema, laiti bosi wangu angeenda, si tu kwamba anamwambia aende, laiti angeenda kwa mtu fulani ambaye angemsaidia. Kwa hivyo kuna wakati ambapo kuna mtu unaweza, huyu ni mjakazi, lakini anasema tu kwa kupitia, lakini kila ambacho alisema kilifanya huyo mfalme akafuata, na baada ya kufuata akapokea uponyaji wake. Unaweza ukadharau msichana wa kazi pale nyumbani, kumbe kuna kitu tu anaweza kusema, kuna ushauri tu, kuna connection tu anaweza kuambia, kuna mtu fulani, kuna pahali nilisikia, ama anaweza akakuokoa. Kivipi? Watu wanakupangia njama, wanapanga vile ambavyo wanakushughulikia, wameweka mtego fulani, trap fulani, lakini kwa sababu unamheshimu huyu mjakazi, afike mahali aone, huyu ni bosi wangu, akamwambie, hey, kuna mambo inapangwa huku nje hivi na hivi. Hivyo basi anaposema, alafu unajiepusha, unapona. Na kuna mtumishi wa Mungu mmoja kwenye Biblia ambaye alifika mahali wakasema alifanyia nini? Aliokoa mfalme. Kuna njama ilikuwa imepangwa dhidi ya mfalme na akamuokoa na hakulipwa chochote. Lakini wakati ambapo alikuwa amepangiwa kuuawa, mfalme akakosa usingizi na akakumbukwa na akasema alifanyiwa nini, na mambo ambayo alikuwa amepangwa kinyume naye yakapinduliwa. Wacha nikwambie, usidharau, maana aliokoa mfalme. Unaweza ukamdharau, lakini huyo huyo unayedharau aliokoa mfalme. Hujui ni watu Mungu amewaleta watu ambao karibu na wewe kwa nini? Those people who are close to you, hujui wako close to you why? Usiwadharau. Wengine nao si kudharau ndogo, mwingine anadharau bosi wake, anasema mimi na miaka kumliko, mimi nina experience kumliko, mimi. Unamdharau, hujui kwa nini Mungu alimweka hapo. Wacha madharau. Siku moja kama utaendelea madharau, siku moja utanikumbuka. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe katika yote. Mara nyingi twashindwa vitani kwa sababu ya madharau. Twadharau watu, twadharau vitu, twadharau hali, twadharau ofisi. Siku moja Mungu atusaidie kabla tufike hiyo siku moja. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, katika himizo asubuhi ya leo. Wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you. Na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna alama ya kengele hapa kando, notification bell. Click your notification bell ndio kuwe notified every other time tuki upload chochote hapa. Na zaidi pia Copy the link, just highlight, copy the link and share, naweke comment yako hapa, na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nikikwambia mara nyingi watu hushindwa vitani kwa sababu ya kudharau adui zao. Na huyu adui ukimdharau, ukimwendea na madharau hivyo, kuna uwezekano ukapoteza vitu vikubwa maishani kwa sababu ya hiyo madharau tu. Mungu atusaidie, tudharauliane, tuheshimiane, mdogo kwa mkubwa, tuheshimiane, itatufaa zaidi. God bless you. I love you all. Bye bye.